Kwa majina naitwa Lilian Kimati, mimi ni mratibu wa mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania. Tumekuwa na msafara wa kutokomeza ndoa za utotoni, na msafara huu ulikuwa una lengo la kupita mikoa minne. Mikoa yenyewe ni Mara, Shinyanga, Tabora na Dodoma.
Kupitia karavani hii tumeweza kuokoa mabinti waliokuwa wakikumbana na changamoto ya ndoa za utotoni. Tumepita katika jamii mbalimbali, tumekuta ukosefu wa elimu ikiwa ni chanzo kikubwa cha kukuza hizi ndoa za utotoni. Wanajamii wanakuwa hawana elimu juu ya madhara haya ya ndoa za utotoni na kuwapelekea watoto wao kujihusisha katika hizo ndoa kwa kushirikiana na wazazi wao.
Mila na desturi kandamizi kwa mtoto wa kike ni sababu mojawapo inayoua ndoto za mtoto wa kike na ni chanzo kikubwa cha ndoa za utotoni hasa kwa kanda ya Ziwa, mkoa wa Mara pamoja na mikoa jirani.
Lakini pia tumeweza kuona namna ambavyo sanaa imetumika kila sehemu kuhakikisha kwamba jamii inashiriki katika majadiliano ya pamoja, lakini pia sanaa imekuwa ni njia ya burudani katika kutoa elimu.
Kumekuwa na mwamko mkubwa katika jamii katika kutaka kujua na jinsi gani wanaweza kushiriki katika kuendelea kufanya uchechemuzi kuleta mabadiliko katika sheria ya ndoa, ikiwemo kueleza wanajamii wengine kuhusiana na yale ambayo tumekwenda kupeleka katika kila sehemu ambayo tumekwenda.
Ninawaomba wanajamii, viongozi wa dini, viongozi wa kimila na watu maarufu waweze kutusaidia sisi mabinti ili tuweze kuondokana na hizi ndoa za utotoni, kwani hizi ndoa za utotoni zimeweza kuwa ni kikwazo kwetu sisi mabinti kushindwa kutimiza ndoto zetu, yani haswa kielimu.
Kwa sauti moja, mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni kwa kushirikiana na wadau wengine, tunaomba kuwa na programu wezeshi kwa ajili ya mabinti kuwasaidia kuendelea kutokomeza ndoa za utotoni.
Tumekuwa na wakati mzuri sana kwenye huu msafara na umetusaidia kusikia sauti za jamii. Tumeweza kuona ambavyo watoto wa kike wanapitia madhira ya ndoa za utotoni. Ni vizuri tukaendelea na hizi initiative kwa sababu zinatusaidia kusikia sauti halisi za watu, lakini pia tunawaleta pamoja viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wanajamii. Kwa elimu tunayotoa tunaiacha inaendelea kutolewa kwenye jamii.
Sisi tunatembea na mwavuli wa TECMN, yani mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni. Kwa hiyo tuna ujumbe mmoja muhimu sana, yani zamu ya wabunge waweze kubadilisha sheria hii ya ndoa.
Kwa sauti moja tuifanye Tanzania kuwa sehemu salama ya ukuaji wa mtoto wa kike.